Baraza la Seneti Kenya la muondoa madarakani naibu rais Gachagua. Baraza la Seneti nchini Kenya limeidhinisha uamuzi wa kumwondoa madarakani naibu rais wa nchi hiyo Rigathi Gachagua. Baraza hilo la Seneti la Kenya siku ya Alhamis lilipiga kura na kuidhinisha kuondolewa ofisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua kutokana na mashtaka matano kati ya 11 yaliyowasilishwa dhidi yake katika hatua ambayo haijawahi kushuhudiwa. Maseneta 54 kati ya 67 walipiga kura ya kumfukuza Gachagua kwa shtaka la kwanza la ukiukwaji mkubwa wa katiba, zaidi ya theluthi mbili idadi inayohitajika kisheria, na kumfanya kuwa naibu rais wa kwanza kulazimishwa kuondoka madarakani kwa mashtaka kama hayo. Gachagua ambaye amekanusha madai hayo alipaswa kujitetea dhidi ya mashtaka katika Seneti Alhamisi alasiri kabla ya upigaji kura. Alipokosa kufika, wakili wake Paul Muite alisema naibu huyo wa rais alikuwa amelazwa hospitalini akiwa na maumivu makali ya kifua na kuitaka. Gachagua ambaye amekanusha madai hayo alipaswa kujitetea dhidi ya mashtaka katika Seneti Alhamisi alasiri kabla ya upigaji kura. Alipokosa kufika, wakili wake Paul Muite alisema naibu huyo wa rais alikuwa amelazwa hospitalini akiwa na maumivu makali ya kifua na kuitaka Seneti kusitisha shughuli kwa siku kadhaa. Lakini Seneti ilikataa kufanya hivyo na kupelekea timu ya wanasheria wa Gachagua kupinga hatua hiyo na kuondoka bungeni. Gachagua anakabiliwa na msururu wa tuhuma zikiwemo za ufisadi, kukiuka katiba, kumhujumu rais na kushajiisha migawanyiko ya kikabila. Gachagua anakuwa naibu rais wa kwanza kuvuliwa mamlaka na bunge chini ya katiba 2010. Itakumbukwa kuwa bunge la kitaifa la Kenya siku ya Jumanne lilipasisha kwa wingi wa kura hoja ya kumng'oa madarakani naibu rais wa nchi hiyo Rigathi Gachagua. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse aliwasilisha mashtaka 11 iliyojumuisha ulimbikizaji wa mali ya shilingi bilioni 5.2 za Kenya kupitia njia za ufisadi katika miaka miwili akiwa naibu rais, pamoja na madai ya kuwagawanya Wakenya kwa kauli yake kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeundwa na wenye hisa pekee. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.